Tahadhari nini Young Africans kwa sababu wao ndo mabingwa watetezi katika msimu uliopita, lakini pia wako Simba, wako Azam Football Club, lakini mnaanza kupambana kwanza na waliotoka kuweka rekodi hiyo ya kuwa mabingwa katika msimu uliopita
Ndo mabingwa watetezi
Mabingwa, yes.
na nyinyi ambao ni mabingwa wa championship.
Yanga si tunawaheshimu kwa sababu wao ndo mabingwa watetezi, lakini hatuwahofii. Sisi tupo level moja, wote ligi kuu. Kwa hiyo ukiwa level moja ligi kuu huwezi kumhofia mwenzako kwa sababu wote ni level hii moja. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumheshimu, sawa, lakini sio kumhofia. Young Africa si tunamheshimu na hatumhofii kutokana na aina ambayo mchezo wake yeye anacheza, lakini kutokana na ligi ambayo sisi tupo wote kwenye ligi moja.
Lakini darasani pia mnaweza mkaa kwenye darasa moja wote form 1, wote form 2, wote form 3, ila darasani kuna vipanga, yani unakuta kuna huyu anakuwa anaongoza darasa, kuna huyu kutokana na pengine labda wazazi wake wanampa tuition kali nzuri, anaenda vizuri.
Yes.
Ndio hicho ambacho kinatofautisha. Kwa hiyo mnaweza mkaa level moja lakini mnapishana. Na kwa sasa hivi, kwa michezo ambayo mmecheza mpaka sasa hivi, mkiwa tayari mmeshaonja utamu wa kupata alama 3 kutoka kwa Fountain, lakini
Yes. Tulipoteza
yes, ndo wao ndo walipigwa, yes, 2-1.
Hao ndo walipigwa.
2-1.
Yes, nyinyi ndo mlipigwa 2-1.
Uelewi maana nafasi ya 14, uelewi?
Tuna hasira.
Nilikuwa niliwapendelea kwa macho.
Yaani sisi tumefungwa mechi. Umeona ilivyokuwa bahati, tumefungwa mechi mbili lakini hatujashuka daraja kwenye wino mwekundu.
Ambao kwenye mstari wa kushuka daraja.
Yes, lakini miongoni mwa kitu ambacho kinaonekana hata kwenye mechi yenu ya mwisho, namna mnavyocheza ni kama vile bado mnauwaza ubingwa wa championship, yani bado hamchezi katika ile standard ya ligi kuu. Kwenye namna mnavyotengeneza mashambulizi.
Bwana, uliona ile mechi dhidi ya Fountain Gate? Good up ya wachezaji.
Niliangalia kipindi cha pili tu.
Kumbe ulichelewa. Ungeangalia kipindi cha kwanza tulikosa nafasi 6. Yaani klabu ya Fountain walikuwa hoi kipindi cha kwanza, nafasi 6. Shida ilikuwa kwenye umaliziaji wa klabu yetu, lakini nafasi tulizitengeneza nyingi sana. Kulikuwa 1v1 na mlinda mlango, mshambuliaji wa klabu ya KenGold na mlinda mlango mara 5 tulikutana naye, lakini umakini wa washambuliaji, ile hofu ya washambuliaji ndio ikipelekea sisi kupoteza ule mchezo. Lakini kipindi cha kwanza tuliwashikilia sana, na pale mechi kwa tunaimaliza mapema, tulishindwa kuimaliza mechi mapema. Mwalimu amerejea kwenye mazoezi,